Израиля господин Биньямин Нетаньяху и его супруга госпожа Сара Нетаньяху.
Maadhimisho ya miaka 75 tangu kukombolewa kwa kambi ya mauaji dhidi ya Wayahudi ya Auschwitz-Birkenau yameanza nchini Israel, yakifanyika katika kituo cha Yad Vashem cha makumbusho ya mauaji hayo yajulikanayo pia kama Holocaust.
Президент России Владимир Владимирович, мы просим вас открыть мемориал.
Viongozi wa nchi zaidi ya 40 wanashiriki katika makumbusho hayo pamoja na watu 100 walionusurika mauaji hayo yaliyoongozwa na utawala wa Wanazi. Katika hotuba yake, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema nchi yake kamwe haitaruhusu kutokea tena kwa mauaji ya aina hiyo, na ameitaja Iran kuwa nchi yenye chuki kubwa dhidi ya Wayahudi na kutaka mshikamano wa kimataifa dhidi ya nchi hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin, Emmanuel Macron wa Ufaransa, makamu wa rais wa Marekani Mike Pence na marais wa Ujerumani, Italia na Austria ni miongoni mwa viongozi muhimu wanaoshiriki. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier amekuwa rais wa kwanza wa shirikisho la Ujerumani kutoa hotuba katika kumbukumbu za Holocaust kwenye makumbusho ya Yad Vashem.
Блокада, которая продлится 872 дня.
Naye rais wa Poland, mahali ilipo kambi ya Auschwitz, amelisusia kongamano hilo kwa sababu rais wa Urusi amealikwa na kupewa nafasi ya kutoa hotuba. Urusi na Poland zimekuwa na mgongano kuhusu mchango wa kila upande katika vita vikuu vya pili vya dunia.